Mtazamaji wa BOIPLUS TV, karibu katika Rush Hour ya siku ya leo ambapo tunaangazia habari za kitaifa na kimataifa. Mgombea ubunge jimbo la Tanga CCM Ummy Mwalimu alisema akichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo atajitahidi kuanzisha ujenzi wa hostel kwa wanafunzi wanaosoma shule za sekondari wanaokaa mbali ili kuwezesha kusoma bila uwepo wa vikwazo. Hatua hiyo ilitokana na baadhi ya wanafunzi wanaosoma shule za sekondari kukaa mbali na maeneo ya shule, hali inayopelekea kushindwa kufika kwa wakati kutokana na changamoto ya usafiri. Aidha, Ummy Mwalimu alisema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata Mzizima katika uwanja wa Gogovivu kwenye mkutano wa kampeni, ambapo alisema suala hilo litakuwa mwarobaini wa kuepusha wanafunzi kutofika shuleni. Hata hivyo, alisema kwamba ataendelea pia kushirikiana nao kujenga miundombinu ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari. Hata hivyo, alisema pia atalazimika kubadilisha jina la shule ya sekondari Kiomoni kwa sababu ya shule hiyo ya kata ya Mzizima, hivyo watabadilisha jina liweze kuwa shule ya sekondari Mzizima.
Na tukiangazia katika habari nyingine, mbunge mteule wa viti maalum kundi la asisi za kiraia Tanzania Bara tiketi ya CCM Neema Lugangira amesema kuwa atakuwa kiunganishi kati ya asisi za kiraia NGOs, bunge, serikali, wahifadhi na chama ili kubadilishana mawazo katika kuleta maendeleo endelevu. Neema ameyasema hayo wakati alipotembelea mtandao wa vikundi vya wakulima wadogo Tanzania mkoani Morogoro ili kujua changamoto zinazowakabili na namna ya kuzitatua. Alieleza kuwa kuongea na wadau hao anapata fursa ya kupata mambo ya kujadili yaliyomo kwenye ilani ya CCM yanayohusiana na asisi hizo, kuweza kubadilishana mawazo yatakayosaidia kwenye utekelezaji. Akizungumzia maneno yaliyoguswa na ilani ya CCM, amesema lengo kubwa ni kuongeza tija katika kilimo ili kusaidia viwanda, kuimarisha miundombinu na uzalishaji, kumsaidia mkulima kuzalisha na kupata masoko, usimamizi wa mazao ya kimkakati, lishe na kuzijengea uwezo asisi za ndani. Naye mkurugenzi wa MVIWATA Stefano Rungwa akitoa shukrani zake kwa wanachama wa serikali amesema kwa kitendo hicho cha uongozi kuwatembelea na kujua changamoto zao, wanatarajia kuwepo kwa maelewano mazuri kati ya serikali na asisi hizo, hali itakayochochea maendeleo kwa haraka. Wakili na mwanaharakati maarufu nchini Tanzania Fatuma Karume amesema kwamba hapingi kukata rufaa baada ya kamati ya mawakili Jumuiya ya Mawakili wa Tanganyika kumuondoa katika orodha ya mawakili Tanzania Bara. Fatuma Karume pia amesema kwamba ataendelea na wanaharakati katika masuala mbalimbali hasa kutetea katiba ya Tanzania. Mapema wiki hii Fatuma Karume alifukuzwa kazi katika kampuni ya uwakili ambayo alishiriki katika kuanzisha kwa madai ya kukiuka maadili kutokana na alivyojiingiza zaidi katika wanaharakati kwa miaka kadhaa. Katika mahojiano ya VOA, Karume amesema hatua ya kuondolewa kwenye rejista ya mawakili Tanzania Bara inatokana na sababu za kisiasa na yenye lengo la kumwadhibu kwa kusimamia haki na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulingana na Fatuma Karume, masaibu yake yalianza pale alipokosoa uteuzi wa mwanasheria mkuu Dr. Kilangi aliyeteuliwa na Rais John Pombe Magufuli Februari 2018.
Na katika Rush Hour kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump amekataa kujitolea kupokezana madaraka kwa amani ikishindwa katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Rais Trump alisema wakati akizungumza na waandishi wa habari Ikulu ya White House, tutakiona kitakachofanyika, mnajua hilo. Lakini pia Donald Trump alisema anaamini matokeo ya uchaguzi huenda yakaamuliwa katika mahakama ya juu zaidi, akieleza kwa mara nyingine tena mashaka yake kuhusu upigaji wa kura kwa njia ya posta. Majimbo zaidi yanatoa wito wa upigaji kura kwa njia ya posta, yakisisitiza umuhimu wa kupiga kura kwa usalama dhidi ya maambukizi ya korona. Bwana Trump aliulizwa na wanahabari usiku wa Jumatano kama atajitolea kukubali matokeo ya uchaguzi akishinda, kupoteza au kutoka sare dhidi ya mgombea mwenza. Bwana Trump alisema anapinga vikali upigaji kura kwa njia ya posta na upigaji kura wa namna hiyo ni majanga. Mwanahabari akimkatiza na kumwambia kwamba watu wanaandamana, Bwana Trump alijibu, futilieni mbali uchaguzi na kutakuwa na amani, hakutakuwa na suala la kupokezana madaraka Kwa kweli hakutakuwa na mwendelezo. Mnamo mwaka 2016 Bwana Trump pia alikataa kujitolea kukubali matokeo ya uchaguzi katika kinyang'anyiro kati ya mgombea mwenza wa Democratic Hillary Clinton, hatua ambayo alitaja kama shambulio dhidi ya demokrasia ya Marekani. Hatimaye alitangazwa kuwa mshindi licha ya kuwa hakupata kura za wingi ambazo pia bado analitia shaka. Mwezi uliopita Clinton alimwomba Bwana Biden mara hii asikubali kushindwa katika mazingira yoyote katika mbio za mwisho usiku wa uchaguzi. Alieleza hali ambapo wa Republican wangelijaribu kutumia ujumbe wa upigaji kura ambao hawajapiga kura na kutumia kundi la mawakili kupinga matokeo ya uchaguzi. Wanahifadhina wamemlaumu Bwana Biden kwa kuchochea vurugu katika uchaguzi aliposema mwezi Agosti kuna mtu anaamini hakutakuwa na vurugu nchini Marekani ikiwa Donald Trump atachaguliwa.
Hivi sasa ni muda na wakati wetu wa michezo kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yaliyoshika vichwa mbalimbali ndani na nje ya mipaka Tanzania. Nayekualika dimbani si mwingine bali mwanamchezo wako Lilian John Mukulu. Tukianza na hapa nyumbani, timu ya taifa wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite Queens wameanza maandalizi kuelekea kusaka tiketi ya kushiriki mashindano ya kombe ya dunia dhidi ya Senegali ambayo Tanzania ataanza nyumbani wakaenda kumalizia ugenini. Msemaji wa mabingwa tetezi Tanzania Bara Haji Manara amesema timu hiyo itaendelea walipoishia katika mchezo wao dhidi ya Biashara watakapokutana siku ya Jumamosi dhidi ya Gwambina katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young African Hassan Bumbuli amesema wapo tayari na mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar huku akiwa na majeruhi mmoja Balama Mapinduzi Kipenseli. Na tukienda kimataifa, Atletico de Madrid kupitia kurasa zake za mtandao wa kijamii wa Instagram ametangaza kumalizana na mshambuliaji Luis Suarez tayari kwa kutumikia katika msimu huu wa 2020-21 baada ya kupewa mkono wa kwaheri na timu yake ya Barcelona. Kwingineko, Kai Havertz amefungua kurasa yake ya mabao tangu kujiunga na Chelsea msimu huu baada ya kupachika mabao matatu katika mchezo ambao Chelsea walibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Barnsley, mchezo wa Carabao Cup uliochezeka usiku wa jana. Michezo mingine ya Carabao jana ilikuwa ni kati ya Arsenal dhidi ya Leicester City ambapo Arsenal walipata ushindi wa mabao 2-0. Na tukienda katika mchezo wa kikapu, Miami Heat wameshinda series ya 3-1 dhidi ya Boston Celtics katika fainali ya kanda mashariki. Tunategemea kujua nani ambaye ataenda fainali katika mchezo wa NBA. Je, ni Miami Heat au Celtics? Nani akwenda kukutana na Lakers au Nuggets? Na hivyo ndo tunafika mwisho wa segment yetu ya kimichezo katika kipindi chako cha Rush Hours. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lilian Mukulu. Inaendelea kukumbusha usisahau kucomment, kulike, kusubscribe katika channel yetu ya BOIPLUS TV.
Hadi kufikia hapo ndo tamati ya Rush Hour. Ni kusitu uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Langu jina ni Josephine Tito. Ni kusitu uendelee kufuatilia BOIPLUS TV kwa vipindi bomba na murwa vinavyofuata.